Serikali ya wilaya ya Chake Chake imesema itashirikiana na wanaharakati pamoja na jumuiya katika kuona mambo ambayo ni vikwazo na kupelekea changamoto kwa wanawake kupata nafasi za uongozi ndani ya wilaya zao zinapatiwa ufumbuzi. Katibu tawala wilaya ya Chake Chake Omar Ali Juma ametoa neno hilo wakati akizungumza na wananchi katika mkutano wa uzinduzi wa kamati ya uhamasishaji wanawake kuwa viongozi na demokrasia ulioandaliwa na jumuiya ya PEGAO kupitia mradi wa uhamasishaji wanawake ambao unatekelezwa kwa pamoja kati ya TAMWA, ZAFELA na PEGAO. Amesema jumuiya ya waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar imefanya kazi kubwa ya kuwahamasisha wanawake kujitokeza kugombania nafasi mbalimbali za uongozi, hivyo serikali itahakikisha inaunga mkono juhudi hizo ili kufikia lengo la 50/50 ifikapo mwaka 2025.
Kwa juhudi kubwa ambazo wenzetu wa TAMWA kupitia ZAFELA na taasisi ya PEGAO wanazozifanya katika kuhakikisha kwamba wanaelimisha wananchi. Tumeona kwamba wenzetu wa TAMWA wanastahili pongezi kubwa, kwa sababu mimi mara nyingi huwa nafuatilia ile mikutano yenu ambayo mnafanya katika maeneo ya shehia. Mnahamasisha wananchi hasa wanawake kwanza kuweza kujitambua, lakini pia si kujitambua tu, lakini pia kuweza kuwajengea jinsi ya kuweza kushiriki katika shughuli mbali za kimaendeleo. Hili limesaidia sana, na naomba TAMWA muendelee kutoa taarifa, kutoa taaluma, lakini pia kutoa miongozo mbalimbali kwa kina mama ili iweze kuwasaidia katika kutatua changamoto zinazowakabili. Sisi kama serikali ya wilaya tutashirikiana na taasisi hizi tatu, hususan PEGAO ambayo iko Pemba, lakini na pia TAMWA mna branch yenu Pemba. Tutahakikisha kwamba tunashirikiana kwa kila hali ili kuona kwamba tunaondosha vikwazo mbalimbali vinavyowakabili wanawake. Tunaona kwamba kwa sababu ya mfumo dume au wataalamu wanasema ni patriarchy system, imewapelekea wanawake wote kwanza kutokujiamini, lakini pia la pili kutokushirikishwa katika masuala hayo. Nina imani kwamba mafunzo ambayo wamepewa vijana hawa yatakuwa ni chachu ya maendeleo, lakini ni chachu ambayo ya kuwasaidia ifikapo 2030 au 2025 tunaona kwamba wanawake wengi wameshirikishwa katika uongozi, lakini pia wamegombania katika nafasi mbalimbali.
Mapema mwenyekiti wa PEGAO Ali Mohamed Ali amesema katika kufikia lengo la 50/50 ipo haja kwa akina baba kuondosha mawazo finyu kwa wanawake na kuwaruhusu kujitokeza kushiriki katika vyama vya siasa ili kupata fursa ya kugombania nafasi mbalimbali za uongozi majimboni.
Niwaombe akina baba na akina mama. Akina baba niwaombe tufungue pingu kwenye mikono ya akina mama, tuache huru ili washiriki katika nafasi za uongozi ili tupate lile lengo tulikusudia. Mradi unatumia gharama kubwa, lakini furaha ya gharama hii ni kuona kwamba akina mama wamejitokeza kwenye nafasi za kugombania shughuli za uongozi na kushiriki katika shughuli za uongozi. Hii ndio itakuwa faraja kwa PEGAO, TAMWA na ZAFELA pamoja na ubalozi wa Norway. Tunaweza tena, tunaweza mambo makubwa. Huwezi kuamini kwamba leo waziri wa ulinzi ni mwanamke, lakini tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano ni mwanamke, tunaye mhandisi, tunaye. Kwa hivyo bado wanawake mna nafasi kubwa.
Kwa upande wake, mratibu kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, Salma Amiri Lusangi na mkurugenzi kutoka PEGAO Hafidh Abdi Saidi wamesema taasisi hizo zinafanya juhudi za makusudi za kuwahamasisha wanawake kushiriki kwenye nafasi za uongozi ili kuondosha mfumo dume ambao umekuwa ukiwanyima haki na fursa wanawake katika masuala ya uongozi.
Uongozi uko aina mbili, wa kuzaliwa, hichi ni kipaji, lakini pia kuna uongozi wa kufunzwa. Hivyo TAMWA, ZAFELA na PEGAO tutahangaika na wote hao wawili. Wale ambao wamezaliwa na kipaji basi tutaendeleza nao, na wale ambao tunahitaji, tunahisi tukiwafunza watafunzika, basi na hao pia tutapambana nao. Tuone kwamba ikifika siku ile tathmini tunaitegemea kwamba ifike 2025 50-50, basi tuone kwa mwaka huu inafikiwa. Niseme kwamba akina mama Msiwe na wasiwasi kwenye utekelezaji wa kazi. Najua hili jukumu si lako ni peke yenu. Ukimwona kiongozi amesimama anafanya kazi, mwana mama, basi ujue baba yuko nyuma na anasimamia hilo, ndio ukakuta kazi inafanyika vizuri.
Katika uchaguzi uliopita wa 2020 wanawake wengi walichukua fomu kugombea, wengine majimboni, wengine maalum, lakini changamoto ilitokeza, wanawake hawakukubalika kusimama majimboni wengi, ni wachache ambao tuliopata tu. Nafikiri tuna wawakilishi 8 na wabunge 4. Lakini sisi kwa kuangalia TAMWA, tuko kuangalia ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya wanawake wengi wamekosa, tumegundua kama kumbe mwanamke usianze kumjengea uwezo juu, wanahitaji kuanzia kujengewa uwezo tangu chini. Na tumekuja na mradi huu mpya ambao unaanza kuanzia ngazi ya shehia hadi ngazi ya taifa, ni kuwajengea wanawake uwezo 6,000. Tunataka katika sekta zote wanawake pia kuwe kuna usawa wa kijinsia.
Akisoma risala fupi, mwakilishi kutoka PEGAO Dina Juma amesema mradi huo wa uhamasishaji wanawake kudai haki zao za uongozi na demokrasia una lengo la kuwafikia wanawake 6,000 katika wilaya zote za Pemba katika kuwajengea uwezo.
PEGAO inatekeleza mradi huu katika wilaya zote za Pemba, Chake Chake, Koani, Wete na Micheweni. Mradi una lengo la kuwafikia wanawake 6,000 kwa wilaya zote za Pemba na Unguja, kuwajengea uwezo wa kudai haki zao za kisiasa, kiuchumi na kijamii.
Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Leila Tali.